Ase bwana, leo nataka nikuletee simulizi ya kweli kabisa inayoenda kwa jina la Miracle from Heaven. Movie inamhusu binti wa kuitwa Anna. Binti alizaliwa akiwa na ugonjwa wa ajabu kinoma noma. Maana binti tumbo lake lilikuwa linavimba siku baada ya siku, huku wazazi wakiwa wanaamini huenda binti huyu atakuwa na mimba. Sasa kabla sijaendelea, mimi nataka nikukumbushe tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimwonyesha binti wa kuitwa Anna, na leo binti alikuwa ametimiza miaka 10 tangu alipozaliwa, lakini jambo la kushangaza ni kwamba tumbo la Anna lilikuwa linazidi kukua siku baada ya siku mithili ya mtu mwenye ujauzito. Sasa mamake Anna baada ya kushuhudia jambo hilo alihisi huenda ni hali ya kawaida tu, lakini baada ya muda kusogea hali ya Anna ilizidi kubadilika, maana dogo alianza kutapika, na hili jambo liliwapa maswali mengi sana wazazi wa Anna. Lakini siku ilipopita walimchukua Anna na kumkimbiza hospitali ikiwezekana dogo apate matibabu. Lakini baada ya kufika hospitali wazazi waliambiwa kwamba mtoto wao ni mzima na hana tatizo lolote lile. Ingawa hiyo kauli iliwapa maswali mengi sana wazazi wa Anna, maana walikuwa wanajua huenda binti yao atakuwa na matatizo. Lakini daktari aliendelea kuwasisitiza sana wazazi na kusema huu mtoto hana tatizo lolote lile. Na baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa dokta waliondoka na kurudi zao nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani hali ya binti ilizidi kuwa mbaya, maana binti alikuwa analalamika kwamba tumbo linamsumbua, na hapo ndipo wazazi walipomchukua tena binti na kumkimbiza hospitali. Lakini madokta baada ya kumpima tena Anna waligundua kwamba binti hana changamoto yoyote ile. Sasa wazazi kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba binti yao ana matatizo, ilibidi wamfuate dokta ikiwezekana afanye tena vipimo. Lakini raundi dokta alikataa kabisa jambo hilo na kusema binti yao ni mzima, hivyo hawezi kurudia tena vipimo. Lakini mama yake Anna ilibidi atumie ubabe wa kumvuta dokta ikiwezekana dokta awape msaada, na hapo ndipo mwamba ilibidi akubali na kwenda kumuita dokta mwingine ikiwezekana wasikilize wazazi wa Anna. Lakini dokta huyu baada ya kusikiliza maelekezo kutoka kwa wazazi alisema inabidi binti afanyiwe operation, ingawa hiyo operation ni hatari sana kwa watoto wadogo, hivyo inabidi wawe makini kinoma noma, maana binti anaweza kapoteza maisha. Na wazazi kwa sababu walikuwa wanapenda sana binti yao apone, ilibidi wakubali tu jambo hilo. Ingawa kabla binti hajafanyiwa operation ilibidi wamwekee mipira ambayo itamsaidia kupumua, na baada ya muda mfupi walimaliza kufanya operation, na hapo ndipo wazazi walipewa taarifa kwamba operation imeenda salama. Ingawa madokta waliendelea kuwakazia sana wazazi wa Anna kusema binti yao ni mzima na hawajaona ugonjwa wowote ambao unamsumbua. Na mamake Anna alipata mawazo mengi sana baada ya kusikia maelezo hayo kutoka kwa dokta, ndipo alipoondoka na kwenda kumchukua mtoto wake. Lakini bi mkubwa baada ya kufika nyumbani aliona ni bora mpira uchomoe tu, maana aliona binti yake hawezi tena kupona. Ila mamake Anna kwa sababu alikuwa anampenda sana binti yake, ilibidi aendelee kuwasumbua sana madaktari ikiwezekana dogo apate msaada. Ingawa babake Anna naye ilibidi auze kila kitu cha thamani ikiwezekana amsaidie binti yake. Ingawa licha ya yote hayo kuendelea, mamake Anna alionekana kutokuwa sawa kabisa, na hapo ndipo alipoondoka na kwenda kuzungumza na mtoto wake wa kwanza ambaye ni dadake wa Anna. Lakini huyu dogo naye alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana alikuwa haamini kama mdogo wake anaweza kupona. Lakini siku ikapita na maisha yakaendelea kama kawaida, na bibi mkubwa alimchukua mtoto wake na kwenda kumpeleka kwenye hospitali moja ambayo inaenda kwa jina la Boston. Na hii ni moja ya hospitali kubwa sana ambayo inashughulika na magonjwa ya watoto. Lakini kwa bahati mbaya sana, bi mkubwa baada ya kufika hospitali alizuiliwa kwa sababu alikuwa hana appointment yoyote ya kuonana muuguzi. Na hapo ndipo bi mkubwa aliambiwa inabidi alipe pesa kisha arudi baada ya miezi mitatu ndipo ataweza kupata huduma. Na mamake Anna alijisikia vibaya sana, maana alikuwa anaamini huenda binti yao anaweza kupata msaada mapema, lakini kwa sababu alikuwa hana namna ilibidi atoe pesa na kuondoka zake. Lakini baada ya kufika airport, bi mkubwa kabla hajaondoka, kwa bahati nzuri sana bi mkubwa alipigiwa simu na kuambiwa inabidi ajitahidi kesho asubuhi amlete mtoto wake hospitali ikiwezekana dogo apate huduma. Sasa bi mkubwa hakuamini kabisa jambo hilo, lakini siku ilipopita alifanikiwa kumpeleka mtoto wake hospitali, na hapo ndipo alikutana na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Sasa daktari alimwambia bi mkubwa kwamba mtoto wake anasumbuliwa na ugonjwa ambao unaitwa digestive disorder, na ugonjwa ni mgumu sana kutibika, ila watahitaji kupambana kadri ya uwezo wao kuhakikisha dogo anapata msaada. Ingawa daktari aliendelea kumsisitizia sana mama yake Anna na kumwambia inabidi ajitahidi sana, maana kila wiki Anna inabidi wanafanya vipimo. Sasa bi mkubwa alizidi kupagawa baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa dokta, maana na kutoka bi mkubwa ni mbali sana na inagharimu pesa nyingi sana ili aweze kufika hospitali. Na bi mkubwa kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya muda mfupi Anna alianza kufanyiwa vipimo, lakini bado shughuli ilikuwa ni nzito, maana Anna bado aliendelea kulalamika kwamba tumbo linamuuma. Na hapo ndipo mama yake Anna alizidi kuchanganyikiwa, maana alikuwa anaumia sana anapoona mtoto wake analalamika. Maana Anna aliendelea kumwambia mama yake kwamba ni bora afe tu kuliko kuendelea kupata mateso makali kiasi hichi. Ila bi mkubwa aliendelea kumsisitizia sana Anna na kusema atakuwa sawa tu, lakini dogo hakutaka kumuelewa kabisa mama yake, maana dogo alikuwa anaona hawezi tena kupata msaada. Na hapo ndipo mama yake Anna alizidi kupata mawazo mengi sana kutokana na kauli za binti yake. Na bi mkubwa kwa sababu alikuwa anashindwa kabisa kuvumilia jambo hilo, ilibidi ampigie simu mume wake na kumpa taarifa kuhusiana na kauli za mtoto wake. Lakini siku ilipopita binti aliruhusiwa kurudi nyumbani, na hii ni baada ya madaktari kupima na kugundua kwamba binti hasumbuliwi na ugonjwa wowote ule. Lakini kuna dokta mmoja alionekana akiwa anajisikia vibaya sana baada ya kuona ameshindwa kabisa kumsaidia Anna. Ila siku ilipopita Anna akiwa upo zake nyumbani, dogo alionekana akiwa na mawazo mengi sana, ndipo dadake alikuja na kumchukua ikiwezekana wakacheze ili dogo apunguze mawazo. Na binti alimpanga Anna na kumwambia inabidi wapande juu ya mti na baada ya muda mfupi tu watashuka, lakini Anna kwa sababu alikuwa ni muoga sana hakukubali kabisa jambo hilo. Ila dadake baada ya kumshawishi kwa muda mrefu sana, Anna alishindwa kabisa kukataa, na mwisho wa siku dogo alikubali kupanda juu ya mti.
Sasa mabinti baada ya kupanda juu ya mti, ghafla mti ulianza kunesa huku ukiwa unaonyesha dalili za kuvunjika. Ila Ana baada ya kuona hili shakuwa balaa, ilibidi arukie kwenye mti mwingine, lakini kabla hajafika upande wa pili, ghafla binti alidondokea ndani ya mti, na huo mti ulikuwa na shimo kubwa sana kiasi cha kwamba ukiingia tu kutoka litakuwa jambo jepesi. Lakini wazazi wa Ana walipata taarifa na kuja kushuhudia sehemu ambayo binti yao ametumbukia, lakini waliona hilo shimo ni refu sana, hawezi tena kuingia kwenye shimo hilo, na hapo ndipo ilibidi aombe msaada kwenye jeshi la uokoaji. Na baada ya muda mfupi tu jeshi lilifika na kuanza mchakato wa kumtoa Ana, lakini uokozi ukiwa unaendelea, kuna vyombo vya habari vilikuwa vimekuja kuchukua matukio, lakini mamake Ana naye alionekana akiwa amezidiwa kinoma noma, maana alikuwa haamini kabisa kama binti yake atatoka akiwa mzima. Alikuwa anaamini huenda binti yake atakuwa ashapoteza maisha, na hapo ndipo alipoenda kando ya mti na kuanza kufanya maombi, ikiwezekana mtoto wake atoke akiwa hai. Lakini hata mashuhuda ambao walikuwepo eneo la tukio ilibidi waungane na mamake Ana kufanya maombi, maana aliona njia pekee itakayofanya Ana atoke akiwa mzima ni kumuomba Mungu tu na sio kitu kingine. Lakini baada ya muda mfupi Mungu alisikia maombi ya mamake Ana na ndugu zake, maana Ana alitoka akiwa mzima licha ya kwamba binti alionekana akiwa na majeraha mengi sana. Ingawa mamake Ana hakuamini kabisa jambo hilo kwamba binti yake amefanikiwa kuokolewa, lakini hata waokozi walipompima Ana waligundua kwamba Ana bado mzima, binti bado anapumua. Na hili jambo lilizidi kumshangaza sana mamake Ana, maana alikuwa haamini kabisa kama binti yake atatoka akiwa mzima. Lakini hata walipomkimbiza hospitali, madaktari walisema binti hasumbuliwi na ugonjwa wowote ule, binti ni mzima kabisa. Na wazazi wa Ana walifurahi sana baada ya kusikia taarifa hiyo, lakini baada ya kurudi nyumbani kuna muujiza ulitokea ambao mamake Ana hakuamini kabisa, maana tumbo la binti lilirudi kwenye hali yake ya kawaida, jambo ambalo lilifanya bi mkubwa asiamini kabisa jambo hilo. Ndipo alimchukua mtoto wake na kumkimbiza tena hospitali ikiwezekana apate uhakika, na hapo ndipo daktari alithibitisha kwamba huu binti ni mzima kabisa na hasumbuliwi na ugonjwa wowote ule. Na mamake Ana baada ya kusikia taarifa hizo, huu ulikuwa ni kama muujiza kwenye maisha yake, maana alikuwa haamini kama mtoto wake atakuja kupata msaada. Lakini hata huku mtaani habari zilianza kuenea kwamba Ana amepona na amepona kwenye wakati ambao hakuna mtu yoyote ambaye alitegemea. Lakini siku ilipopita, mamake Ana alienda kanisani kutoa ushuhuda kwamba mtoto wake amepona. Na bi mkubwa alisema alipitia kipindi kigumu sana Ana alipokuwa anasumbuliwa, maana yeye na mume wake wote walifukuzwa kazi na walikuwa hawana pesa yoyote ambayo itaweza kukidhi matibabu kwa binti yao. Lakini hata Ana alipoanza shule alipitia wakati mgumu sana, maana baadhi ya walimu walianza kumtenga kulingana na hali aliyokuwa nayo. Lakini leo binti amepona, ingawa bi mkubwa alisema hawezi kuzungumza jambo lolote lile, maana anaamini ni muujiza wa Mungu ndio uliomponya mtoto wake. Sasa bwana, mimi kabla sijafika mwisho wa huu mzigo, mimi nataka nikuachie swali. Je, Mungu amekufanyia nini kwenye maisha yako? Na majibu ya hili swali naomba niachie hapo chini kwenye comment. Na mimi sina ziada, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata movie zetu. Asante.